Tunashukuru kwa sababu amefika. Yeye anakuja hapa kwa sababu ya kuuza sera zake na kuwaomba kura, na kila jamii imepangiwa. Nafikiri kila jamii, Bwana Dr. Nuh amepangia kila jamii kuingia na kuwaomba kura na kukutana na wao katika mambo yao yote. Kwa hivyo kusiwe na shida yoyote ya kulazimisha mambo. Siku ya leo ni ya jamii ya Watanabara. Kama wewe tafadhali unajua si Mtanabara, usisumbue sana katika hiyo hali, ili apate kuongea na wale Watanabara. Najua kwa kabila zile zingine zote ako na kalenda yake ambao ameweka ili apate kukutana na wao pia katika siku zao. Tumeelewana? Kwa hivyo na nyinyi Watanabara, tunajua ni watu wapenda amani, ni watu ambao mna heshima zenu. Tafadhali muoneshane adabu nzuri, kwa sababu kile ambacho utafanya ukiwa na wale watu wengine ndicho kinakufanya pia wewe ukuwe rafiki wa wale watu wengine. Kwa hivyo kwanza tutulie, tujue ni nini ambacho tunazungumza kama Watanabara, na Mheshimiwa Dr. Nuh naye pia tumsikize yale ambao atakuwa nayo na yale ambao atakuwa pengine iko kwa manifesto yake na zile policies zake ambazo anatarajia kuzitengeneza, amini kuzifuata wakati ambao atakuwa ako katika utawala, ili wewe ukaone kama anaweza kukufiti ama kama hawezi kukufiti, kwa sababu amekuja kwa ajili ya kuomba kura. Kwa hivyo kabla ya kuendelea sana ama bila kuendelea sana, nitakuwa ninawapea watu wale ambao pengine wataongea, lakini nafikiri kwa sababu hatujakutana tena na Dr. Nuh, nafikiri kama kuna jambo ambalo pengine alikuhusu ama pengine linakuumiza mahali, una uhuru wa kuuliza swali na una uhuru pia wa kuweza kumuuliza ni nini atafanya katika hiyo ambao wewe unaona ndio inakufaa. Kwa hivyo kwa sababu tuna watu wa Gamba, tuna watu wa Ngijo Farm na tuna watu wa Lango la Simba, ningetaka kuwapea watu mmoja mmoja, wale wa Lango la Simba, wale wa Ngijo Farm na wale wa Gamba. Nitapea mtu mmoja mmoja akapate kuongea kwa sababu ya mambo fulani yanayowahusu katika maeneo yale. Alafu baadaye nitawapea watu mama mmoja kutoka hapa Garseni, baba mmoja kutoka hapa Garseni, na nitampea pia kijana mmoja kutoka hapa Garseni. Sawa? Sawa? Sawa. Kwa hivyo ningetaka kuanza na wageni. Si wageni ndio kidogo wanakaribishwa. Ningetaka kuanza na wageni, na kwanza ningetaka kuanza na wageni kutoka Ngijo Farm. Wageni kutoka Ngijo Farm, mmoja asawi. Tanabara. Sasa tusikizane, tusikuwe na mikutano mingi, tusikize mtu kutoka kwa maeneo ya Ngijo Farm.
Habari zenu wote.
Nzuri, ongeza sauti kiasi.
Habari zenu wote.
Salama.
Mimi naitwa Roslyn, ama jina ni Mama Kedani, hiyo ndiyo imejulikana. Natoka Kijo, na Kijo kule kuna shida. Shida iko Kijo, na vile tunasema kuna shida, shule hakuna, Kijo hakuna shule. Watoto wa Kijo wanatoka paka Gamba, na asubuhi na manyati ziko njiani. Hiyo ni shida la kwanza iko Kijo. Hata nursery school hakuna. Lakini tunashukuru mara hii tunapewa polling station, tunapiga kura huko huko. Kwa hivyo mwenye anatafuta kura, kama vile nimesikia Dr. Nuh, hakuja akaombe wananchi kura huko, sababu mara hii hatukuji Gamba, tunapiga kule kule kwetu. Kwa hivyo akuje akaombe, si ati nitoke hapa nikaenda nikaombe. Hapana, aenda akaombe. Mimi siwezi muombea kura apate, mwenyewe aenda akaseme na midomo na hao watu ya huko, ndio watu ya huko pia aseme shida zao, shida siko, ukikuja ndio utasipata.
Na tunakuombea ukipata pia utuangalie, usitusahau. Huko Kijo hata mtu ni mgonjwa mpaka ung'ang'ane nayo ulete huku Gariseni. Hakuna hata dispensary hata kidogo, hakuna hata kidogo kabisa. Huko Kijo mtoto ni mpaka Gamba, hata nursery school hakuna. Kijo kuna shida, na kila wakati tunasaulika. Kila wakati mnakuja kutuomba kura, mkishakuja tukishawapatia saa hiyo nabebwa na gari nakuja napiga kura Gamba. Nikishapiga hivyo sioni mtu mpaka miaka 5 iishe, ndio nakuja tena ndio nipate mtu anakuja kuniambia Mama Kedan, vipi sasa? Saa hii natongozwa kabisa, lakini ikishapatikana tu sioni mtu kabisa. Kwa hivyo Dr. Nuh, hii tabu wewe usipatikane nayo, hata kama ukuje tu useme kweli na shukrani, mtu aregeshe shukrani. Wajameni, mulinipatia nikapata, nashukuru. Hii hakuna mtu akishapewa akishaketi hiyo kiti, sijui iko na nini, sijui iko na shida gani hiyo kiti. Ingekuwa kama kila mtu anaipata, hata sisi tungetafuta tuone hiyo shida yenye iko pale, sababu mtu akishaenda amesahau kabisa, harudi akumbuki nyuma. Ofisi pia imefungwa. Kwa hivyo mara hii kama umeamua utatukomboa, utukomboe. Usijali ukabila, usijali nini, fanya kazi. Ujue ukifanya kazi unatafuta kura yako peke yako. Kama umeenda ya kwanza, ya pili hata utafuti. Ukikanyaga tu, ah, huyo ni Dr. Nura, hiyo amepata. Mi ningekuwa nyinyi hata singekuwa natafuta kura. Hii kiti ningekaa paka niwache mimi. Ningekuwa sitafuti kura, kura ziko. Kiti nakaa paka mimi mwenyewe nitafute mtu niweke nani? Nani atafanya kama mimi? Lakini nyinyi mnaenda sasa, ndio saa hii sasa unang'ang'ana saa hii, Nuru lali nyumbani, mtoto wangu lali. Lakini ukishapata unasahau. Na kuombea Mungu usisahau, ukumbuke nyumbani. Huku ndio nyumbani. Asanteni.
Asante sana, mpigie makofi.
Kadri tunaendelea, nimesema tu ni interrupt kidogo kwa sababu kuna watu wanaulizia Dr. Nuhu ni nani? Dr. Nuhu anasimama kiti gani? Dr. Nuhu sauti yake hata hatujaisikia. Sasa ningeomba Dr. Nuhu asimame, aongee tu watu wasikie sauti yake. Pengine hata Dr. Nuhu hayuko hapa. Nani anajua Dr. Nuhu hapa? Wale wa kule nyuma mnamjua? Nani hamjui? Je, nikwambia Dr. Nuhu ni huyu? Sasa kwa unyenyekevu.
Watana, hamjambo? Hamjambo tena. Nilikuwa namwambia mwenzangu, bahati mbaya hoteli ndio kuongea, ndio nitaenda huko. Kwa hivyo saa hii ilikuwa ni salamu. Dr. Nuhu yuko, ndio mimi. Hata nilikuwa namwambia mwenzangu, yeye ndio anakaa kama gavana kidogo, asimame aniwakilishe. Nitawasikia kwanza, alafu ndio nitaongea baadaye.
Fujo sana wala makelele. Yeye si mtu wa fujo mingi, ni mtu ambaye manake hatuna kipaza sauti, lakini ataongea na tutamsikia. Tumesikia mambo kutoka kwa watu wa Ngijo Farm. Sasa tungetaka watu wa Gamba wapate kuongea na wao tuwasikie, ili tuendelee. Ongea kile ambacho pengine ungetaka mheshimiwa afanye ama kile ambao unaona akifanyiki na ungetaka mheshimiwa akiingia katika kiti cha ungavana aongee ama akifuatilie. Wewe ndio Gamba, eh? Okay, sawa. Na utajitambulisha alafu tutaendelea. Okay, sawa.
Okay. Hamjambo, hamjambo tena. Daktari Dr. Nuhu Wabara wenzangu. Kwa majina naitwa John Okidi, nimesimama kwa niaba ya watu wa Gamba. Gamba Polling Station, si Gamba tu peke yake, lakini kuna majirani watu kama wale wa Mtapani na kadhalika ambao wote wana vote. Tafadhalini Gamba, tungependa Dr. Nuhu kishafaulu ashughulikie. Tunaona kama Gamba ni mahali ambapo pamewachwa nyuma sana kwa upande wa representatives, hasa baada ya uchaguzi tunaona kwamba viongozi hawashughuliki katika maeneo ile, maana hata vitu kama basari, watu wa Gamba mara nyingi sana vitu kama bursaries hawapati, wanafanya application lakini wakati sasa checks zinatolewa, wakija wanapata hakuna watu wao ambao wamepata hizo checks. Jambo lingine tena ambalo liko ni kwamba eneo hile ya Gamba kuna vijana wengi sana ambao hawana kazi, hawana mtu wa kuwashika mkono ili pengine wapate waanzishe biashara ndogo ndogo. So ningependa kumuomba Dr. Nuhu ya kwamba akifaulu aweze kuanzisha miradi ya kusaidia vijana katika maeneo ile. Ukiangalia ukipeana katika vijiji vingine, ukishika hiyo barabara utapata watu wamekuwa connected na stima, lakini kuna maeneo pale Gamba ambayo utapata bado watu wanakaa kwa giza mpaka leo. Kwa hivyo sina mingi ya kusema, ila tu hayo ambayo nimesema, tunataka kuomba Dr. Nuhu ya kwamba ukishapata uongozi, tafadhali tuone mabadiliko makubwa sana katika wakazi wa pale eneo ile ya Gamba. Asanteni.
Nafasi ya kuingia hapa mbele, tafadhali pasa sauti ndio watu wakusikia. Alafu nyinyi mko hapa msiongee, mkianza kuongea polepole huko ndani ndani watu hawatasikia. Kwa hivyo tunataka ile kitu ambao hawa wanaongea, huyu akuwe anasikia, huyu mheshimiwa ambao anatuomba kura, alafu pia na wewe hujasikie huko, ili hata siku ile ambao utakuja kukutana na Dr. Nuhu mkutano akiwa gavana, utamwambia mimi siku ile ni kwa mkutano wako na tulikuambia 1 2 3, na wewe tumeona umefanya ama hujafanya. Si namna hiyo? Kwa hivyo nawaomba watu wa Gamba wameongea, eh? Ngijo Farm pia wameongea, Lango la Simba. Ningeomba mtu kutoka Lango la Simba aongee na apase sauti. Awe ni mama, awe ni baba, njoo hapa mbele. Umwambie Dr. Nuhu kile ambacho pengine na wewe pia watu wa kule wanaweza kuwa wanataka. Njoo hapa.
Francesca Mwenda, nataka kumwambia huyu kijana ni kijana. Mimi juzi nimetoka Mbangale, ile rale nimeona kule mpaka nimestuka. Sasa naomba tusimdanganye. Unajua hii mambo ya kura yanakuja yanapita, lakini na Dr. Nuhu tunakwambia usione unatuita Tana Bara, sisi ni wana Tana River. Tana Bara tumejipatia kwa sababu ya yale mateso tumepitia hapa. Tumekuja, wengine wamekuja wakiwa wasichana, wameolewa, wamezaa, wamesomesha watoto, wengine wamezaliwa hapa. Sasa hiyo jina tumeita Tana Bara, tunataka kutambulikana tuko Tana River. Na wewe tunakuomba ukipata hii kiti usiwe kama wale wengine, kwa sababu kama kitu kama basari sisi Tana Bara hatupati. Mambo mengi yakija hatujulikani, tunaitwa, tunaambiwa Burundi kwenu, kwetu ni wapi? Kama mimi nimekuja huku kutoka 1997, mimi ni Mtana River ama si Mtana River? Sasa ukiniambia mimi niende kwetu Meru, yule dimeni hata wa kwetu, hata yule MP ni familia ya baba yangu na anijui hata nikienda saa hii. Sasa tunakuomba na wewe ukiingia kwa kiti, Mungu akikusaidia utukumbuke kama Tana Bara, Msaada wako tuone, kwa sababu saa hii si peke yake unataka kiti. Ukichukua hiyo kiti utarudi tena unataka tano tena, na tukakupatia. Mungu akikusaidia na ukipata utukumbuke. Tunataka vile umetuita hapa kutuomba kura, ile siku utakalia kiti urudi hapa kutuambia shukrani na uwe pamoja na sisi. Tunakuomba kama inawezekana, si utuambie tu kwa mdomo. Tunataka kuona maoni yako kwa sababu tumezoea kudanganywa. Tunaambiwa tutakusaidia, tutakupa hii na hii na hii. Tunataka saa hii ukipata kiti kwa ofisi yako na sisi tuonekane kama Tana Bara kuna mtu wetu anatusimamia. Ni hivyo ama si hivyo? Haya, asanteni.
Assalamu alaikum. Wajaluo imore. Wajaluo imore. Dr. Nuh, this is a special occasion for you. Poleni sana. I'm addressing you directly because this is a special occasion for you.
Kwa sauti, kwa sauti.
I would like to inform you that
Haya, haya, sikizeni.
Pole pole baba. I would like to inform you in your capacity that keep soldiering, for you have won this seat. Tana Bara oye. Sasa hapa Tana Bara mimi singependa Dr. Nuh adanganyike. Ndio maana nimeomba hii nafasi nieleze wana wa Tana Bara kuwa kudanganya mtu alafu kesho haitakuwa vile. Mimi ni Mkatoliki, sipendi uongo. Sasa Watanabara, I know you well, nawaelewa. Hii ni watu wamesoma. Three quarter of them went to school more than the whole of Tana River. And I don't want to cheat you ya kwamba hii watu wote wanafanya biashara. No idler here. Ungekuwa umeita wa Tana River, you would have got so many idlers. No idler here. All these people are workers, wanafanya kazi zao. So ni wajanja kivyao. Lakini wana Tana Bara, mimi naomba hivi, kama kivyangu na kura yangu moja. Tana River tumekaa sasa ni mwaka 20 kama mimi. Sijui kama mwingine alikaa mwaka 7, 3, hizo ni zako. Zangu ni 20. Gavana aliyenitumikia hapa wa kwanza katika hii serikali ya ugatuzi alikuwa ni Bwana Hussein Dadi. Nilifanya tukapata mwingine ambapo tuliambiwa na wenyeji kwamba sasa tunataka meja ambapo sasa ni mwenzetu, tupitieni. Watanabara tulipiga kura. Hivi mara hii na watoa dua masikioni. Let's get a doctor to treat us. Tupate daktari atutibu. Mmekubali? Pili, Watanabara, hizi pesa za siasa ni vitu huja upita. Hizi ni kama za majini, huja zikapita. Sasa kwa vile tunaishi kwao, tuwaelewe. Tukipata daktari
Mimi nilipomsikia mara ya kwanza, kuna watu niliambia kupiga kura tumpigie Dr. Nuh, wakacheka sana na wakaniambia mambo mengi. Lakini in fact nilipoendelea kuwaongelesha, wengine wako hapa hata wanashangilia, na najua wengi hata wale, kuna mwenye ameongea akasema nitampigia kwa sababu nilimwambia. Na kwa hivyo kwa sababu tumemsikia, tumesikia policies. Kile kitu ambacho kinatufanya tuumie ni kwa sababu ya hizi pesa kidogo ambao unakuja unapewa. Mtu anakupatia 1000, lakini na wewe miaka 5 utapata shida kubwa sana. Afadhali hata usipate hiyo 1000, lakini miaka 5 biashara yako iendelee. Si ni namna hiyo? Kwa hivyo nawaomba nyinyi kwa taadhima kuu wa Tana Bara, tafadhalini angusheni kura kwa huyu mtu ili tukapate kuwa na mabadiliko na sisi tukapate kuwa na sauti katika serikali. Huyu Dr. Nuh ndiye mtu wa kwanza kuja na kuongea kuhusu kuandikishana, ya kwamba sisi tukuwe na memoranda na yeye hakuja iangalie na aisain tuandikishane kama Watanabara atatufanyia nini. Na wengine nafikiri waliposikia hizo mafununu, kila mtu anataka tuandikishane, lakini sasa tunataka kuangalia ni wapi ambapo tunaweza kuwa na mabadiliko. Tana Bara oye! Tana Bara oye! Sasa tungetaka atuambie mambo mawili matatu kuhusu maswali yenu. Tutaomba watu watatu ambao wako na maswali. Unaweza kuwa ni kijana, mzee ama mama, ambao uko na maswali mawili matatu uulize, alafu anjibu, alafu tuendelee na tuende manyumbani baadaye. Usikuwe na haraka. Kile unataka kufanya ni kujenga. Tana Bara oye! Tana Bara oye! Angalia kesho. Kesho ni wewe Wachana na hii ya saa hii. Unaweza kuwa unakimbia, ukimbie na 200, itakusaidia na nini? Tana Bara oye! Kama kuna mtu ana swali atauliza, na kama hakuna,
Tumeingia hapa 2016 lakini nimeona Wabara tunabaguliwa sana. Ninasema hivi, nilikuwa na msichana alifanya hapa 2018 KCPE hapa Garsen Primary, alikuwa na 410 dadangu. Alibaguliwa hata msaada hakupata na ndiye alikuwa ameongoza hii county. Sasa Dr. Nuh ukiingia, unajua hata basari hatupati, tunabaguliwa. Tafadhali ukiingia ukumbuke Wabara. Hiyo ndio tu swali nilikuwa naye.
haya haya, oi oi,
Oye, wazalendo oye! Asante sana daktari. Daktari, tuko na vijana wa Tana Bara, vijana ambao wamesoma, vijana ambao wako na ujuzi mbalimbali, na tunajua ya kwamba nazungumzia vijana haswa, na kuna uwezekano kwamba kuna wakilishi, kutakuwa je na uwakilishi wa vijana katika serikali yako, kwa sababu kuna wale ambao kama baadhi yetu, by the way, wa Tana Bara ni kama kuna vile kuna wale tumezaliwa huku, si ni ukweli? Kama mimi sasa ID yangu inasoma Bura, kijiji ni Bura, kila kitu ni Bura, hata huwezi kujua kabila langu ni gani kwa sababu kila kitu ni Bura. Lakini unakuta tukienda pale katika kuapply kazi, wanaangalia Joseph, weka kando. Huyu ni nani nani fulani fulani, Kamau, weka kando. Lakini wanasahau pia kuna makamau ambao tumezaliwa hapa, tumeishi hapa na tunatengwa. Je, vijana unawapangia nini? Haswa sisi na wengine wetu tumemaliza elimu, tuko mtaani. Mimi kama sasa nimemaliza juzi tu college, nauza kahawa mheshimiwa. Utakuta sasa vijana
asante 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 asante
ya hata kidude changu, hebu leta kidude mama, leta kidude hapo, muonyeshe tu kidude hapo.
asante.
Mheshimiwa, si unaona mheshimiwa, tuna hustle kama vijana, tunang'ang'ana kama vijana, tusije tukaibia watu mali. Je, mheshimiwa, sisi kama vijana na elimu yetu ile ndogo tumebahatika nayo, je, umetupangia nini kama watu wa Tana Bara na haswa hata wale wa halisi? Maana kama mimi nikiingia pale nikiwa mtu wa Tana County ama mtu ambaye ako na idea county, nitasimama pia nizungumze kwa wale wanabara ambao wametoka nje wakakuja wakanikuta huku. Ni ukweli ama si ukweli? Sasa wale ambao tumezaliwa huku hatupewi nafasi, na wale wamekuja pia hawana sauti. Mambo inakuwa ni kwenda tu para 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 para. Ni ukweli ama si ukweli?
Haya
Mheshimiwa, mimi niko tayari kuacha kazi yangu ya kahawa nifuatane na wewe tupige kampeni, uingie kwenye kiti kwa sababu ya wanabara hawa.
haya haya haya, mpigeni makofi, mpigeni. Nafikiri Dr. Nuh utakuwa una notes, alafu utaanza nini yote kwa pamoja.
Tana Bara oye! Tana Bara oye! Unajua,
Nyamaza.
nyamazeni. Huu ni mkutano wangu wa kwanza kama kuja hivi. Tumekuwa na mikutano mingi, lakini niliposikia kwamba ni Dr. Nuh nikasema nitakuja. Kuna mambo ambayo ningependa akaweze kuyasikia na kuyafanya kama tukimpatia kura hizi. Jambo la kwanza, Dr. Nuh, naomba Mungu na akusaidie na tusaidie, tarehe 9 uingie. Kuna zile nyumba za kuabudu ama makanisa, misikiti. Hizi ardhi za kaunti tunahitaji title deed tupewe, makanisa na misikiti ipewe title deed, kwa sababu tumeona kwamba kumekuwa na ufisadi. Kanisa lina ploti yake inakatwa, mtu mwingine anaweza kuchukua. We need the title deeds for churches and the mosque. Tafadhali unapoingia. Jambo la pili, katika kaunti kuna ile nafasi ya spiritual leader. Utakapoingia, miaka imepita, wamekuwa nachukuliwa kutoka huko. Tana Delta ni wakati wetu nasi hiyo keki tuikule kama spiritual leaders katika hiyo sehemu. Asante.
Asante, mpigeni makofi. Katika kaunti hii kuna wale watu ambao wanaitwa subordinate staff. Kuna wale watu ambao wanafagia soko, kuna wale watu ambao wanakaa kwa mahospitali, kuna wale watu ambao wanakaa kwa maofisi. Hawa Tana Bara hakuna mtu hata mmoja wanakuwa katika hizo sekta.
Hata kama ni masomo, pengine wanaweza kuwa hawa hawajasoma. Nafikiri ufagio huwa hauhitaji masomo. Nafikiri ile rag ya kupanguza nyumba haihitaji masomo. Nafikiri pia kirungu cha wale wanakanjo hakihitaji masomo, kwa sababu tunajua ya kwamba watu wameingia kwa utawala, wameajiri watu wa kanjo, lakini hakuna Mtana Bara hata mmoja ameajiriwa katika kanjo wala katika hata pale hospitali huwezi kuta Mtana Bara. Si ni kweli? Hayo ndio mambo ambayo tunataka kuyazungumzia. Wacha yale ambayo tupa tu dakika mbili alafu upate kumpatia ile kitu ambao ni taswira ya Tana River. Kwa hivyo sisi kama Watana Bara tunataka pia utuambie katika sekta hizi, hata kama ni hiyo subordinate staff za department zote, umepanga nini kuwaambia hawa watu wa Tana Bara? Kwa hivyo ningetaka kukukaribisha alafu utuambie.
Nimesikia mengi. Huyu mtu vile unavyomwona ni mfupi, lakini anaona mbali, si ni kweli? Alafu na pia yale mambo mengi ambayo ametuambia ni mambo ambayo mengine hata hatukuyajua, si ni kweli? Na yale mambo ambayo tumeyasikia saa hii ni mambo ambayo ni mazuri, ambayo yanaweza badilisha maisha yetu, yakabadilisha maisha ya watoto wetu, na tukakaa na tunaweza kukaa katika maisha ambayo sisi hatuwezi tukajiona kama wageni tena, si ni kweli? Mheshimiwa Nuhu, nataka kuambia kwamba kama vile wanavyoitwa wageni, mgeni ni watu wengi wanapitia katika hiyo hali. Kama mimi nikihesabu miaka yangu inafika miaka, itaingia miaka 50 mwaka ujao. Na kuzaliwa kwangu mimi nimezaliwa katika Hola, ile Hola Hospital. Na kuanzia saa hii nikiangalia pia bwana Makatiba hapa hivi, nataka kumshukuru pia kwa sababu yeye ana nafasi nzuri pale, anatufundisha kuhusu mambo ya katiba kwa redio pale. Karibu bwana Makatiba. Na pia mheshimiwa, nataka kuambia kwamba katika hiyo hali, katika hiyo fungu la kuambiwa wageni tumechoka sisi wana Tana Bara. Katika hiyo nafasi nataka ukienda kule kujua kwamba wana Tana Bara kuna kwa hapa sote kuishi na hatutaondoka hapa mahali tuko, kwa sababu maisha yetu yameishia hapa. Na kama ni uzee umetufikia hapa hapa mahali tuliko. Na kwa sababu uzee umetufikia mahali tuliko, hapa ndiko mahali ambapo tutazikwa, na hapa ndipo watoto wetu watataka zile haki zao. Kwa hivyo mheshimiwa, nataka kuomba tu ya kwamba watu wako umeshawaomba kura zao, na tutauliza kwamba siku hiyo wakupatie kura. Na wewe utakapoenda kule, mheshimiwa, utakapoenda utakapoingia katika uongozi, Mungu akikujalia na Mungu akikujalia, ukiingia katika uongozi usiwasahau, kwa sababu kama umeitwa mgeni, sisi tumeshazoea maisha ya kuitwa mgeni na tumezoea kuambiwa wewe ni mtu wa bara, lakini hivyo hivyo tunang'ang'ana na tunajua kuna mtu ambaye atatukumbuka wakati mmoja, na si mwingine ni wewe ambao umetuahidi wakati huu. Nataka tujue mheshimiwa kwamba sisi hata ukitutafuta mahali popote, sisi Watana Bara utatukuta tu kwa biashara biashara, na ni watu ambao tumekaa miaka inayofika miaka 50, hata kuna wengine ambao wamekaa miaka inayofika kama 60 ama zaidi, lakini hivyo hivyo utawakuta, huwezi kuwakuta mahali maalum. Kwa hivyo wakati unapoenda katika uongozi, ukumbuke ya kwamba kuna watu wa Tana Bara, na uangalie mahali ambapo utakuja kuwatafuta, uwapate mahali ambapo watakuwa. Hiyo ni kusema kwamba Watana Bara, wakati watu wengine wanaponufaishwa na kupatiwa sehemu zao za kuishi, Mtana Bara pia umkumbuke, ili asinyoshewe kidole wakati mwingine, ni ujue kuna mahali ambapo anaishi, na ukimtafuta Mtana Bara utampata mahali fulani. Na jambo lingine ni kwamba Watana Bara sisi tunashukuru kwa sababu ya kutufungua macho ya kwamba kumbe kuna fungu ambalo liko pale linaweza kutufanya yule mwenyeji ale na pia yule mtu ambaye ni mgeni pia apate, na yule mtu ambaye ameishi kwa muda mrefu mahali kama hapa pia aweze kupata. Kwa hivyo sisi tunaomba tu wakati utakapoenda, kwa sababu kuna fungu la kututosha sote, ukienda kule usimsahau huyu mtu ambaye yuko hapa chini, kwa sababu Mtana Bara katika zile serikali ambazo zimekuja zimetutenga, si ni kweli? Nazungumza uongo? Tumetengwa kwa sababu mambo mengi sisi hatupati, na kwa sababu sisi mambo mengi hatupati, sisi tunaangalia yule mtu ambaye anajali, atajali maslahi yetu, na maslahi yetu ni kwamba watoto wetu wasome, na sisi vijana wetu wanaokuwa wapate ajira, Na wazee wale ambao tuko nao na wale watu ambao ni walemavu wengine pia wakumbukwe, kwa sababu sisi katika jamii yetu, katika jamii ile ambayo tuko nao hatukosi watu waliolemaa na watu kama wale wengine wengi. Tunaweza kuona kama katika wale ambao wamepita, unaweza kuona jamii zingine zinaweza kuja zikaangalia wale watu ambao ni walemavu kwao, na najua kwamba kuna mambo mazuri huwa yanakuja kwa sababu ya wale watu ambao ni walemavu na wale ambao ni wazee, lakini mambo kama yale sisi watu wa Tana Bara hatuyaoni. Mnayaona? Watu wa Tana Bara, hebu semeni, mnayaona? Hata kama tunayaona, lakini hatusaidii sisi. Tunaona yakifanyika kwa wengine, lakini sisi hatusaidiki. Anataka pia mheshimiwa ujue ya kwamba Mtana Bara kwa sababu yuko hapa kuishi maisha ya mtoto wake na kila kitu tumeyaweka hapa Tana River. Watoto wetu si wajinga, wanafanya vizuri wengine, na hata kama tunao wajinga tunabeba vile vile. Na hata kama tunao ambao wanafanya vizuri, wakati mwingi inakuwa ni mzigo kwa wazazi. Wazazi wanalemewa zaidi, kwa sababu kama ukipita pengine katika kona moja unaambiwa huyu ni mgeni, ukizunguka pande hii hata pengine unakosa mambo mengine ambayo ni mahitaji ambayo ni muhimu. Na huku mtoto anakuitisha pesa za kwenda shuleni, na ukienda kule kwa ofisi zile ambazo zinatakana kusaidia hausaidiki. Ukienda pengine tuseme, ukisema unaweza kufikiria kule ulikotoka, ukienda kule unaambiwa ni mtu wa kutoka Tana River. Kwa hivyo sisi tunapotelea hapa katikati na maisha yetu yanaishia hapa katikati. Hivyo mheshimiwa, ujue ya kwamba utakapoenda kule ujue watu wa Tana Bara wanakuangalia wewe, na tunajua kwamba utatatua mambo yao. Alafu mheshimiwa, kwamba pia nataka pia tukaweze kuangalia kuhusu mambo ya utakapoenda kutengeneza serikali yako kule, ukumbuke ya kwamba unapokwenda kugawa ile migao ya wafanye kazi kule katika ofisi yako, ukumbuke angalau tuwekee Mtana Bara mmoja ambaye anaweza kuongea na kuzungumza kuhusu watu wa Tana Bara. Na ukituwekea Mtana Bara pale iwe ni mtu ambaye ametoka Tana River na mtu ambaye ametoka miongoni mwetu. Sio gavana mwingine akuombe akwambie tafadhali niko na watu watano hapa ambao nataka wapatie kazi, alafu wapatie kazi utuambie ni Mtana Bara. Ukija hapa kwetu tutakwambia kwamba haujatukumbuka. Kwa hivyo utakapopeana kazi, upeane tu kazi kwa wale ambao unajua ni Watana Bara, watu ambao wanaishi hapa, na siku zote hizi sura utaziona hapa hapa. Hata kama ukisema waondoke leo, hawataondoka. Nataka kuambia kwamba pia kuna nataka kuzungumzia tu kuna mashamba ambayo yako pande ya Kipini kule area Katunda, area ya nini, kuna watu ambao wamepatiwa mashamba pande ya Kipini, na katika zile sehemu wale watu wamepatiwa zile, wana zile letter of offer, lakini mpaka saa hii wamekanyagiwa zile title deed mpaka saa hii hazijakuja. Mheshimiwa, tafadhali Mtana Bara ama watu wote wale ambao katika zile sehemu, hasa hasa imesemekana ya kwamba watu wa bara ndio wako kule wengi, na ikisemekana watu wa bara wako kule wengi wanakanyagiwa, tafadhali ukienda kule yale mashamba pande ya Kipini, wale mahali kuna watu wa bara wengi kule, manake hawatakikani kutajwa. Saa zingine tunaona hata haya, ndio maana sana saa zingine wakati mwingine mikutano yetu kama hii hatutaki mtu mwingine awe yuko hapa, tunataka sisi tu tuzungumze na wewe, usikie shida zetu, usikie shida zetu, uzibebe ukiwa unajua ni shida zetu, lakini usiende kule nje iwe ni tutazidi kuonewa. Kwa hivyo tunapenda, tunakuomba tu utakapoingia katika uongozi ukumbuke wale watu wako pande ya Kipini, wapatie title deed zao, wapewe waishi, kwa sababu wao pia ni watu ambao wameishi katika muda mrefu pande hii na ni watu kama wale wengine. Mtana Bara si mvivu, si ni kweli? Si ni mtu wa kazi? Si tumeletwa huku na kazi? Hata kama sisi sasa tumekulia pande hii, lakini wazazi wetu walikuja kama watu wa kazi, si ni kweli? Na hata tunaona Wahindi wale ambao wameishi Nairobi, wamekuja Nairobi miaka mingi iliyopita, walikuja na wazazi wao, wazazi wao wakaacha huko wakati walipokuwa wakitengeneza reli, na walipoishi wamepatiwa uraia na wanaishi vizuri. So sisi hakuna shida yote, sisi tukiambiwa kwamba sisi ni Watana River na tutambulikane na tupatiwe yale mahitaji ambayo Mtana River anahitajika kupata, si ni kweli? So sisi yote ambayo tuko nayo kama ni kwamba mheshimiwa, utakapoenda kule uangalie mambo ya Mtana Bara zaidi, na tumegundua kwamba kuna kitu kizuri pale mbele ambacho kitatutosha na kitatutosha sisi sote. Zaidi ya yote, Tunataka kukuombea kila la heri, na nataka kukuombea kila la heri kwa sababu najua kwamba umechoka katika mikutano mingine mingi kule na umeshughulika na mambo mengi, na tunajua kwamba bado una shughuli nyingi za kufanya. Kuna mambo mengi ya kuingia huko kujitafutia kura, lakini tumesikia maneno yako ni kwamba tukienda kuangusha ile kura pale, ni tufikirie kwanza, tunataka yale maisha ambayo tumeyaishi, maisha ya kutokuwa na nyumba, maisha ya kuishi katika nyumba ya kuvuja, ama tunataka maisha ya nyumba ambayo tunaambiwa ni nyumba mzuri itakayojengwa. Si ni kweli? Ukiambiwa kwamba kuna nyumba mzuri ambayo inajengwa, si utasubiri hiyo nyumba mzuri inayojengwa? Na yule anayekuja kujenga ile nyumba nzuri mnamsikia ni nani? Si ni kweli? So sisi kile ambacho nasema ni kwamba mheshimiwa, watu hawa ni watu wako na kura zao utawapatia siku hiyo, watakwenda kufanya kama vile ulivyowaambia. Lakini kile anachoomba ni kwamba muangalie kiongozi ambaye anakuja akiwa amebeba mahitaji yenu, na sio mwingine nayesema ni daktari. Unajua ukisemekana wewe ni mgeni, alafu kuna mwingine pia mgeni hapa pia anasema mgeni, mnafanyaje? Sio wale wageni mnajiweka pande moja, angalau mkae katika mjitoe katika ule ugeni, si ni kweli? So kile ambacho naomba ni kwamba tunapochagua viongozi tuangalie vizuri. Daktari, kile nachokuahidi ni kwamba hawa ni watu wako, umeshakuzungumza na wao, wameshakusikia, na kwa sababu wao ni Watanabara, wana uamuzi ambao watakuwa nao. Hatuna haja kukuambia ati tutakupigia kura na tukose kupigia, lakini mioyo yetu itaamua na itakupigia kura. Kama kuna jambo lolote tu nimesahau, pengine nitaita tu baadhi ya kamati mmoja wangu mmoja tu angalau anikumbushe, alafu turudi tupeane mkutano. Ama kuna mtu yote ambaye zungumza.
Iko kitu na kuuliza kwa swali na yake ni ipi? Kwa sababu kule ambayo tunaenda kupiga kura tunapiga kwa alama ya mtu.
Mikutano ya mtu ambaye anajielewa anaenda wapi. So karibu mheshimiwa, ujieleze tu, ueleze ya kwamba nebo yako itakuwa ni gani na waelezee vizuri ili wasije wakaangusha kura zao mahali ambapo si.